Naam, uhali gani mtazamaji wa Super TV? Ni siku nyingine tulivu kabisa, siku ya Jumatano ambayo Young Africans anaenda kushuka uwanjani kumkaribisha watoto wa Kinondoni KMC katika mwendelezo wa NBC Premier League. Awali ya yote kabisa, Super TV bado tupo mtaani, bado tupo maeneo tofauti tofauti kuwafikia mashabiki mbalimbali wa Young Africans pamoja na wadau wa soka kuongelea mawili matatu kuhusiana na klabu yao pamoja na mchezo wa leo. Siku ya leo Super TV tupo maeneo ya Kisutu kumfuata Bwana Masai hapa, shabiki nguli kabisa wa Young Africans. Ofisi imekaa, ofisi imetulia tulivu kabisa. Hii ndo maana kubwa ya mashabiki wa Yanga wanaojitambua na waliokuwa na maendeleo makubwa kabisa. Masai, mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa, ni aje?
Mambo ni yere kabisa nakwambia, yani sasa hivi takribani wiki kama tatu hivi hatujapata kuonana, hatujakuona uwanjani. Shughuli ni nyingi ama ni vipi?
Unajua mi mbali ya ushabiki, mbali na hizi kazi za clearing nazofanya, pia huwa na harakati za dini. Pia huwa na harakati za dini. Kwa hiyo nilikuwa maporini huko tukitangaza dini. Kama unavyoona hapa na tasbih ya njano inawakilisha Yanga hivyo.
Watu wengi wangependa kufahamu, maana watu wengi wanakuona uwanjani hawajui kama unajishughulisha na masuala ya dini. Faida yake ni ipi ambayo kuna kuwaga na wale mashabiki jina tu ambao hawajui pia maana ya dini ni nini, kwa sababu pia unapoiombea klabu yako mafanikio yanazidi kuyapata.
Unajua binadamu tuko katika hii dunia tuna mitazamo tofauti. Mimi kama mimi ambao nimelelewa katika mazingira ya kidini dini, ndio maana nikawa na madini dini, yani na madini yani ya kutosha, nimevuruga dini zote nimesoma.
Madini mengi.
Nimesoma Ukristo vizuri, nimesoma na Uislamu vizuri. Kwa hiyo ni kwanza mwake Mwenyezi Mungu wakati Waislamu wanaomba dua wanasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, fil dunia, yani tujazilie mazuri ya duniani, wa fil akhira hasanat, na mazuri ya huko akhira, wa qina adhaban nar, yani kitu ambao binadamu hataki ni hiyo adhabu ya moto. Sasa
Bwana, upo vizuri sana.
kidogo tunajitahidi ya Mungu yawe mengi, shetani aambulie ambulie kidogo, yani sio ya shetani mengi alafu Mungu kaja mnyima, asio jombo utaenda motoni.
Shetani ana nguvu bwana, anazidi kuwateka watu, lakini
Ana nguvu kwa watu ambao hawana misimamo na Mungu wao, lakini kwa watu ambao wana msimamo na Mungu, watu ambao wanamjua Mungu, akienda atakosea kibinadamu, lakini sio ile kukosea moja kwa moja. Sababu Mtume mwenyewe anasema kula binadamu, yani kila binadamu khatau, yani kila binadamu ni mkosaji, wa khairil khataina, na mbora yule mwenye kukosea. Mtume anasema tawabuna ni yule mwenye kukumbuka kutubu. Sasa wewe endelea kwenda kukesha baa, endelea kufanyaje, afu unatuona pale Yanga Yanga tuna vibe, tuna kauli saa nyingine sio nzuri, baba utaenda motoni, sisi tunakujua kujikuta huko peponi tumebeba bendera ya Mwenyezi Mungu, tunakula matunda yetu, tuna wanawake 70 tulioahidiwa jomba. Utakula njaa hapo motoni jomba.
watu watawaka.
Oh, utawaka kinyama ura.
Sasa Masai, turudi katika klabu yako pendwa kabisa ya Young Africans. Kulikuwa na hatihati ya kusuasua baada ya mashindano ya CAF Champions League yamehitimishwa na Yanga ameweza kutoka. Tumerudi kwenye NBC Premier League katika mchezo mgumu zaidi dhidi ya Mtani. Wengi wao walikuwa wanaona ni matarajio yao mechi hiyo kuyafuta yale machozi walioyapata katika mashindano ya CAF Champions League, lakini mechi ilimalizika kwa goli 1-1, fataki kutoka kwa Aziz Ki. Mchezo huo unaozungumzia vipi?
Kwanza niwapongeze Simba. Walijitahidi. Nadhani siongei sana ila watu waliona alichokifanya Manula pale golini. Yaani ule ndo ulikuwa ushindi wao. Wale tulikuwa tunawakanyaga na tena tatu magoli na lile la kwao linakuwa 4. Alafu na sisi zile magoli na lile moja yanakuwa 9. Kwa hiyo tungekuwa tumewafunga 9-4. Unaona magoli 9 ingekuwaje mjomba?
Ingekuwa ni moto.
Ingekuwa ni moto. Kwa hiyo Yanga wako on fire. Sema kitu ambacho kina waua wachezaji nini wa mashabiki wengi wa Yanga, kuna kitu kimoja. Ujue sasa hivi Simba wanacheza, kuna kitu kinaitwa cheap politics. Yaani ile siasa rahisi katika mitandao wanawadanganya, mara wao sijui kocha anaondoka, mara wao sijui kuna hichi, mara wao sijui kuna hichi, ili kuwaua moyo. Lakini Yanga iko hivyo baba. Pale kuna Engineer Hersi, kuna watu ambao wamesoma, wana akili, wanajua mpira na wanafuatilia mpira. Nabi anajua mpira na anafuatilia mpira. Yaani ni chwerere hapo, yani ase.
Kiwango cha Aziz Stefan Ki, funguo ya Young Africans, kiwango alichokionyesha siku ya Jumapili ndicho ambacho mlitarajia? Ndiye Aziz Ki ambaye wanayanga wengi walikuwa wanamtaka, ama bado hamjaridhika? Ile asilimia ilionyesha bado bado sana.
Yani lile goli ni moja ya vitu vichache vitamu alivyovionyesha, bado vingine vizuri vinakuja. Kwa hiyo kiwango chake kinaenda kikipanda. Ujue wachezaji wengi mpaka wazoee mazingira, wazoee propaganda, wazoee na jinsi wa Tanzania na vibe lile. Unajua vibe la Yanga, hamna timu ambayo inakuwa ina vibe kama vibe lile. Nadhani uliona siku ile.
Watu wanawaka shazi
Lile se baba ni noma, ni shazi alafu shangwe. Wara were were. Wara were. Wira wara wara.
mwanzo mwisho.
Mwanzo mwenga jomba. Yaani hawajaionaga. Hii hawajaionaga, inapatikana naga peponi peke yake jomba, ili shangwe la Yanga.
Siku ya leo Jumatano, Masai, mna mechi ngumu sana. Among the topest strongest team msimu huu ni KMC. Inatoa ushindani mkubwa. Wewe mwenyewe unaweza kuwa shuhuda katika mechi zake zilizopita dhidi ya Mtani, dhidi ya Azam na timu zingine. Ameonyesha kiwango bora kabisa. Mchezo wa leo unamzungumzia vipi kwa nafasi yako kama mdau, kama mfuatiliaji wa soka na shabiki wa Young Africans? Kwa ukweli na uhalisia, unaona KMC leo anaenda kukutana na kadhia gani, ama Yanga ugumu gani anaenda kukutana nao?
Naweza kuzungumza kitu kimoja. Unajua watu wanaizungumzia tu KMC, KMC, KMC. KMC wanacheza na watoto wao na watoto wenzao. Sisi Yanga ndo baba yao.
Bwana, kwa Azam mtoto, Mtani mtoto, wote watoto.
Ndani mtoto. Wote wale ni watoto, wamecheza na watoto wenzao, kwa hiyo wamechafuana. Sasa leo tunaenda kumkanya. Yaani umesikia tena nawaambiani yule mwongeaji wao. Tunakanya wachezaji, kocha na yule anaongea, yule msemaji wao.
Kwa hadi Hashimu leo anakanywa.
Yaani anakanywa kila anayegusia gemu ya Yanga. Yoyote atakanywa. Alafu kipigo tutakachowapiga. Umeshawahi kuona paka aliyenyea unga anavyotandikwa jomba? Alafu ule ule unga ambao ndo ulikuwepo ndo wa kulia usiku.
Ndio unga tegemezi yani.
Yaani ni kipigo cha paka aliyenyea kwenye unga. Ndo kitu tunaenda kuwafanya KMC.
Kuna watu pale. Kuna watu KMC bwana, wana wametamba kweli kweli. Semaji lao yule dada amesikika bwana jana kaongea mambo mengi. Anakwambia leo ile unbeaten kwa sababu wananchi wamejiandaa. Dakika ya 43 wanasimama, wanapiga makofi kwa Profesa Nabi kuhakikisha wana unbeaten jumla 43. Leo ni mchezo wa 44. Kabla dakika 43 tayari Yanga atakuwa kasharuhusu si chini ya goli 2. Ukweli wowote?
Mjomba nikwambie kitu. Kwa ile beki iliyoko pale nyuma hakuna mtu wa kuweza kuwazuia. Kwa wale watu wanaosimama pale kati hakuna mtu wa kuwazuia. Yaani mimi nawaambia tu tunatoa wachezaji wote alafu tunamwacha Jobu na Mayele na tunawapiga. Toa wachezaji wote alafu Jobu na Mayele na tunawapiga.
Bwana,
Kipigo cha mbwa koko. Yaani ule mbwa koko ambaye anakula jalalani alafu akang'ata bahati mbaya mtoto jomba. Hiyo kipigo yake.
ndio hicho anachokutana nacho KMC.
Tunaenda mfanya hamna.
Nani amuogope mwenzake siku ya leo?
Yaani hamna.
KMC amuogope Yanga ama Yanga amuogope KMC?
Narudia maneno yangu, nishakwambia KMC ni mtoto. Mtoto hawezi mpiga baba hata siku moja. Sisi tunaenda kumfundisha adabu.
Akikufunga anapanda juu nafasi ya kwanza kwenye ligi na unbeaten inaisha hapo hapo.
Yani kitu ambacho nakwambia tu yani ni kwamba Yanga tumejipanga na kocha alishaangalia yale madhaifu, akaona madhaifu ya Yanga yako wapi. Kwa hiyo tunachoenda kufanya ni kurekebisha tu yale makosa. Unajua kocha wetu Nabi yule ni profesa. Kwa hiyo profesa anaenda kusema kuna moja hapa, hapa kuna mbili, hapa kuna tatu, hapa kuna nne. Kwa hiyo wachezaji hapa mlikuwa mnakosea, hapa mlikuwa mna hivi na hivi. Tunawapiga 15 bila.
Bwana, hii ni basket sasa ndugu yangu.
Yaani hautaamini. Sio basket, ni Yanga. Ni Yanga. Kama Simba tumeweza wakosa 9-4. Kwa nini hao KMC tusiwapige 15 bila?
Goli nyingi sana hizo.
Goli nyingi. Ndo tunataka tuonyeshe mfano kwa hao wasemaji wenye kuongea ongeani mbanganga, wana mbanganga nyingi. Tunataka tuwanyamazishe ili ikija timu nyingine ije kwa adabu na hao wasemaji wao wasiongee maneno ya kashfa kuhusu Yanga.
Tuzungumzie sasa mchezo wa leo, ama turudi kwanza kwa Profesa Nabi. Nafikiri utakuwa umepitia mitandaoni na kuweza kujua kwamba kulikuwa na tetesi nyingi, sitomfahamu nyingi, Nabi anaondoka, Nabi anaacha timu, lakini nyinyi kama wanayanga mnajua kabisa wapi mmetoka, wapi Profesa kawatoa, na mpaka sasa hivi mlipofikia, ni jambo la kumshukuru Profesa kwa kiwango alichokionyesha na benchi la ufundi kwa ujumla. Uliposikia zile tetesi kwamba El Profesa Nabi rasmi ameachana na Yanga na baadaye ukaja kusikia Yanga amepost kwenye app bado yupo sana, ugumu ulikujia wapi? Furaha ilirudi vipi?
Cha kwanza Mimi huwa napenda kwanza kuingia sana kwenye app ya Yanga ili nipate habari zile latest. Umeelewa eh? Au nitawasikiliza Super TV niangalie wameposti nini. Lakini mitandao mingi na watangazaji wengi sasa hivi wamekuwa wanaenda na propaganda. Nilishakwambia sasa hivi watu wa mchongo, watu wanaenda na cheap politics, ndio vitu kama hivyo.
Wengi wanaitwa wa mchongo.
Nabi hayupo, Nabi sijui kafanyaje, kumbe Nabi yupo. Umeona? Kwa hiyo kitu chochote ukitaka kikali, taarifa nzuri ya habari inahusu Yanga, angalia Super TV, angalia app ya Yanga. Umeona jomba? Lakini ukija ukifuata hao mambanganga, sijui mtu wakina huyo, sijui ambawise, sijui ambangwarara, huyo anakuja kupost ili apate viewers. Umeona eh? Mara anakuja sijui huyo, sijui nani, sijui akina nani, sijui akina nani, wanapost ili wapate viewers. Umeona? Kwa hiyo sisi Yanga tunatulia, ambao Yanga mwenye kujielewa na shabiki wa ule kindakindaki kikweli wise anaangalia tu, tuzame hapo kwenye liapu, unasorora rrrr, unaona hizi mbanganga za mtaani, hizi mawarara werere, unatupa huku, unasikiliza kiongozi wetu amesema nini, unasikiliza msemaji amesema nini, unakuwa umepata habari zenye uhakika. Lakini ukiwafuatisha hao mandazi jomba, unaenda na maji.
Ingekuwaje sasa kama kweli Nabi ameachana na Young Africans? Taarifa hizi ungezipokea vipi?
Ningezipokea kwa masikitiko, lakini kama wale viongozi najua wangemuona nani wa kukava hiyo nafasi ambayo ni zaidi ya Nabi, kwa sababu nawaamini viongozi wangu.
Tumalizie katika mchezo wa leo dhidi ya KMC. Wewe kama shabiki ama mdau, ungetamani nani aanze mpaka namba 9 pale? Unaamini kwa kikosi hicho KMC anakula hizo goli 15 ulizozisema, kwa sababu mbeleni bado una michezo migumu, una mchezo mgumu na Geita Gold siku ya Jumamosi, una mchezo mgumu mbeleni tarehe 2, michezo imekuwa ikifatana fatana migumu migumu. Sasa siku ya leo unatamani nani aanze golini, nani amalize nafasi ya ushambuliaji? Jombi, katika kikosi hicho unaona kabisa Yanga, waambie kitu ana Super TV wanaokutazama sasa hivi.
Yani nikwambie kitu. Yani nikwambie kitu. Ile kitu ambayo anapanga kocha ndo kitu kali sasa.
Kitu mwerere.
Kitu warara werere. Hiyo kitu anaopanga kocha. Maana kocha atajua kabisa nani ana pancha, nani mgonjwa, nani ana kadi, nani ana werere. Kwa hiyo ile kitu atakopanga kocha, kocha ndo anajua wachezaji, kocha ndo anakaa wachezaji. Nikiongea mimi kama shabiki, nitaongea tu kwa upande wangu. Kocha apange timu yake, tusimuingilie kocha.
Umemisi Bernard Morrison ambaye adhabu yake rasmi inakamilika siku ya leo. Ataukosa mchezo wa leo, lakini kuanzia michezo inayofuata Bernard Morrison anarudi uwanjani.
Ujue Bernard Morrison sisi tunamuita mwana mtukutu au mzee wa Mbang'ang'a au mzee wa Cochabamba Bolivia au mzee wa Warara Werere. Game imemiss, uwanja umemiss, mashabiki wamemiss, na hata nyinyi watangazaji mmemiss.
Sisi watangazaji.
Maana yule ana vitu vyake, yani unajua na kachumbari iliyochanganywa na mawarara werere mabiringanya huko. Umeshakulaga kachumbari ya biringanya?
Hatari sana hiyo.
Ikaikuwa na mapilipili, alafu sasa kuna mwagiwa na maubwabwa juu, alafu na manyama. Alafu manyama yenyewe yageuze ni ya South Africa au ya Kipotogo. Yaani nyama za kuku ambao kuku alimwi. Unajua kama kuku alimwi eh? Si ungekuta hata una shamba la mkuku au una shamba la ng'ombe. Kwa hiyo tunategemea mawarawa, werere, manyama hapo manini. Ukizamisha mkono umetoka na nyama. Huyo ndo Morrison akiwa uwanjani.
Watu wanakuambia sasa hivi Nabi angalie maskizi skizi ya Mgunda. Mgunda amekuja kuliteka soko. Umeona anavyofanya?
Nikwambie kitu. Mgunda kitu inamsaidia ni lile lisuruali lake ambayo lilikuwa ni mifuko ya mashine.
Afisa habari alisikika anakuambia zile zipo kama 35, type ziko mbili zile. Kama 35, yani anazivaa zile kila siku.
Yani ndo maana nikakwambia ndo maana nikakwambia awarudishie tu watu wale wa mashine ile manani yao ya ile mamifuko yao ya mashine ile ya kusagia unga. Hivi ulijiona lile suruali lilivyokaa? Afu lile suruali lina mambo, tumsache vizuri.
Anavaa peke yake ile nasikia.
Si ndo anavaa peke yake, ndo maana umeona yuko tofauti. Ingawa anajitahidi, yani katika makocha wazawa anajitahidi, lakini shida iko pale kwenye ile suruali.
Neno moja kwa Mgunda.
Mgunda dingi huko vizuri, huko piru, lakini hilo suruali liteme. Tafuta kitu ingine master, tafuta kitu ingine. Tukuone je, ukiwa una hiyo suruali, ukiwa una hilo limfuko la mashine, unakuwa uko hivyo hivyo au kama zile imani zetu zinavyotutuma master?
Kwa kumalizia kabisa, Masai, unalipi la kuambia mashabiki wa Young Africans kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya KMC wana Kinondoni, ambao wao pia wamejiandaa kuja kuivunja rekodi, kuja kuitoa unbeaten na kuendeleza kidonda ambacho Yanga bado anacho cha kutoka katika mashindano ya CAF Champions League?
Cha kwanza, watu wa Yanga uwanjani, wachezaji wanacheza, ila wachezaji wanataka support yetu sisi.
Alafu sasa hivi natakiwa tujifunze namna ya kushangilia mwanzo mwenga. Sio mtu unaenda kutizama mpira na kati baadaye utakuja kucheki kwenye television. Inatakiwa ukifika uwanjani kwanza wewe shabiki bingwa, ambao shabiki kama mimi sija, wallahi nakuapia na Mungu ananiona na tasbih hapa. Mimi sishangiliage, nikisikia goal ndo nashangilia au naangalia kidogo hivyo. Mimi mara zote ukiangalia hata klipu zangu, mara zote mimi naamshaamsha tu. Amshaamsha ili ukue kuna vibe, kukiwa na vibe kule wachezaji wanaona hey, jamaa wako hivi, ase tusiwaangushe. Na wao wanacheza speed ile. So unajua Yanga ile wanapeleka moto, unajua pelekee moto.
Ni moto mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho ile warara werere. Wachezaji wanapumzi dunia kati sijaona shetani alaaniwa afe tule bata.
Hatari sana.
Hatari ya Yesu Baba.
Masai, nikushukuru sana kwa leo, tunakuona uwanjani ama vipi?
Leo tunaona na majukumu kidogo, kuna kazi hapa ofisini hazijaenda. Kama atatokea mtu wa kukava, mi uwanjani nakuja, lazima nije kuisupport timu yangu. Sababu mimi yani nahisi yani kama huu mwili. Yani hivi kuna yani wale wachezaji wakicheza hivi ndo na madamu yanaenda, yanasukumika vizuri kwa moyo yanapiga, yani nakuwa naenda, yani naishi vizuri. Lakini nisipocheza Yanga unaona hata uchangamfu mjini, yani hata hamna hata magazeti, vyombo vya habari.
Na mwili unakonda.
Unaona sasa hivi hata hivi Yanga juzi ile kutoa tu draw, nimenenepa kidogo. Maana nilikuwa nimekonda konda ile tulivyofungwa. Sasa nilivyotoa tu draw naona li biceps limekuja. Kwa hiyo ina maana Simba tulikuwa tuwatandike na Mgunda ajitayarishe kupigwa kipigo.
Kwa kumalizia kabisa, Masai, ujio wa Super TV hususan kwa watu ambao wengine wanafikiri labda hawawezi kufikiwa kutoa madukuduku yao, furaha yao kwa timu yao, unaizungumziaje Super TV, channel pendwa kabisa ambayo inahusiana rasmi na matukio mbalimbali ya Young Africans?
Cha kwanza niwapongeze nyinyi na watu ambao wako nyuma yenu ambao wanakusupporteni nyinyi, umeelewa eh? Na mashabiki wote, kwa sababu Super TV mfikiria wamekuja ofisini kwangu wamenifuata. Hii ni heshima. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakulipeni. Yaani mnawapa raha mashabiki wa Yanga. Mwana Yanga vitu mbili. Super TV app ya Yanga ndio kitu wa kufuatilia, ndio kitu ambacho kinakupa habari zenye ubora, uhakika na zisizo na ukakasi.
Uhakika.
Na suruali ya Mgunda utaikuta humu.
Nikushukuru sana Masai.
Shukrani baba. One love.
Mtazamaji wa Super TV, huyo ni Masai bwana, ameweza kutema cheche nyingi, lakini nafikiri kwa kumwelewa zaidi tembelea channel yetu ya YouTube pale, andika Super TV utatupata. Tupate pia Instagram Super TV, unapata mwendelezo wa matukio yote, mahojiano yote ambayo nimeweza kufanya na Masai. Mimi ni Pablo Almas, nyuma kamera Rashid, na hii ni Super TV.